Habari ndugu mtazamaji, karibu tena katika kipindi chako cha Afya Leo. Na mimi naitwa Given Joel kutoka hapa hapa Given Alive. Leo nitakuletea maada moja nzuri sana. Ni maada ambayo inakwenda kwa jina la upungufu wa nguvu za kiume. Hii ni maada ambayo ni maada pana sana na ni maada kubwa sana ambayo unatakiwa uielewe kwa undani na kwa upana zaidi. Nimekuwa nikipigiwa simu nyingi sana, nimekuwa nikitumiwa message, oh, na shida nataka kujua nini maana ya upungufu wa nguvu za kiume. Watu wengine wamekuwa wakieleza namna wanavyojisikia, wanavyohisi. Je, wanakuwa wana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume? Nimekuwa nikitoa ushauri, lakini nikaona ni vyema niandae sasa video ambayo mtu akiiona nadhani ataelewa zaidi na atajijua, je, ana tatizo hili ama hana tatizo hili. Lakini pia tatizo hili ni tatizo ambalo limekuwa likisumbua watu wengi sana, limekuwa likiwasumbua katika mahusiano yao, wamekuwa wakipata shida sana, ndoa zinavunjika. Sasa kaa nami ili uelewe vizuri nini maana ya upungufu wa nguvu za kiume na je, una tatizo hili ama hauna tatizo hili. Tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume nimelicategorize katika sehemu mbalimbali, katika sehemu sita. Nimelitenga katika sehemu sita, na hii nitakuletea ni sehemu ya kwanza ya upungufu wa nguvu za kiume. Katika maada hii ya upungufu wa nguvu za kiume nimekuwekea katika vipande sita. Nitakueleza katika vipande sita. Kipande cha kwanza nitakueleza nini maana ya upungufu wa nguvu za kiume. Nitakueleza kiundani upate kuelewa nini maana ya upungufu wa nguvu za kiume. Lakini sehemu ya pili nitakueleza mifumo minne inayosaidia sasa mfumo wa uzazi wa mwanaume ili ufanye kazi vizuri. Mifumo mingapi? Minne. Lakini kipengele kingine nitakueleza aina tano za upungufu wa nguvu za kiume. Wengi wanazifahamu chache sana, lakini zipo aina tano ambazo ni wengi sana wana experience juu ya upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia kipengele kingine cha nne nitakueleza mambo sita yanayosababisha na mtu anaweza akapata akawa na nguvu na upungufu wa nini? Wa nguvu za kiume. Lakini kipengele cha tano ni vyakula. Hapa naongelea tiba sasa ya upungufu wa nguvu za kiume. Tutajikita zaidi kwenye upande wa vyakula. Katika hii tiba tutajikita kwenye upande wa vyakula na sio dawa ambavyo watu wengi wanatumia, wanajua, wanaambiwa. Hapa tutajikita kwenye upande wa vyakula na kueleza vyakula ambavyo vinasaidia mtu akarudi katika hali yake ya kawaida au akamaliza tatizo lake la upungufu wa nguvu za kiume. Lakini kipengele cha mwisho kabisa nitakueleza sasa mambo ambayo usiyafanye. Ngoja niweke vizuri. Nitakueleza tiba ya punyeto au masturbation au kujichua. Kwa nini nimekiweka hichi kipengele? Nimekiweka hichi kipengele ni muhimu sana kwa sababu katika mambo ambayo yanachangia mtu akawa na upungufu za kiume, upungufu wa nguvu za kiume ni pamoja na kujichua au punyeto au kwa namna nyingine wanaita masturbation. Ni tatizo kwa vijana wengi sana, wamekuwa na upungufu wa nguvu za kiume, lakini kinachopelekea kwa hao vijana ni kujichua au punyeto. Sasa ili uweze kuyapata haya masomo yote kwa mfululizo, na kushauri kama huja subscribe hii channel, subscribe, lakini pia kutakuwa na alama ya kengele pale unaweza ukabonyeza ili uwe wa kwanza sasa kupata taarifa ninapokuwa nina upload video mpya ambazo zipo katika mfululizo. Twende moja kwa moja katika mada yetu. Kwanza nikueleze nini maana ya upungufu za kiume kwa kifupi kabisa, na ili uelewe maana yake ni kwamba upungufu wa nguvu za kiume ni pale ambapo mwanaume anashindwa kufanya, mfumo wa mwanaume wa uzazi unashindwa kufanya kazi kama inavyotakiwa, au uume wa mwanaume unashindwa kutimiza tendo la ndoa kama inavyotakiwa. Huyo mtu tunamwita ana upungufu wa nguvu za kiume. Manielewa ndugu mtazamaji? Lakini pia sasa kuna mifumo sasa minne ambayo inatimiza, ambayo inasaidia mfumo wa uzazi wa mwanaume ili ufanye kazi vizuri. Mifumo hiyo mojawapo kwanza ni mfumo wa misuli. Tunapoongelea misuli, ndugu mtazamaji, ujue kwamba ule uume wa mwanaume umeundwa na misuli. Jinsi ulivyoundwa, una misuli mbalimbali, una mishipa mbalimbali, una nyamanyama ambazo zingine zipo kama sponge, unaona tunaziita sponge. Lakini tukija kuongelea sasa kwenye misuli, ile misuli ambayo unaona uume unasimama, uume unasinyaa, ile ni misuli ambayo inaweza ikakakamaa na kusinyaa. Kwa pia hii misuli inaweza ikasaidia mfumo wa uzazi wa mwanaume ufanye kazi vizuri. Lakini pia mfumo mwingine ni mfumo wa fahamu au tunaita nervous system. Huu mfumo wa fahamu ni pale sasa unasaidiaje sasa mfumo wa uzazi wa mwanaume ufanye kazi? Ni pale mtu anaona picha ya mwanamke yuko uchi, anakuwa na mhemko, unaona uume unasimama. Lakini pia na watu wanaona, akiona labda mwanamke yani yuko nusu uchi. Sasa ile ni fahamu ambazo zinampelekea kwa katika macho ya binadamu. Sasa tunasema yameunganishwa. Sasa kuna nervous system ambazo zimeunganishwa moja kwa moja na mfumo wa uzazi, kwamba ukiona basi zile taarifa zinatumwa kwenye mfumo wa uzazi kwamba hapa nimeona kitu fulani, basi huku kunakuwa na mihemko. Huo ni mfumo wa fahamu. Lakini pia sasa mfumo wa damu, huo ni mfumo wa tatu, mfumo wa damu, mzunguko wa damu kwa ujumla, au tunaita blood system. Sasa mfumo wa damu, damu huwa ina mfumo wake pia ambao umepita katika uume wa mwanaume. Damu huwa inaenda na kurudi, inaenda na kurudi. Sasa kuna wakati ambapo damu ikijaa, uume wa mwanaume unafanya nini? Unasimama. Na damu itakapopungua, uume wa mwanaume unafanya nini? Unasinyaa. Na sasa mifumo yote hii imeunganishwa, inafanya kazi kwa pamoja. Umenielewa ndugu mtazamaji? Lakini mfumo wa mwisho ni mfumo wa homoni au tunaita hormonal system. Kuna au tunaita kwa lugha ya lugha rahisi tunasema vichochezi. Vichochezi ni mfumo ambao pia unachangia kufanya mfumo wa mwanaume wa uzazi ufanye kazi vizuri. Kwa hiyo hii mifumo sasa yote ikifanya kazi kwa kushirikiana ndipo inaweza ikapelekea mwanaume akafanya kazi vizuri, akaenda katika mfumo, akaenda katika tendo la ndoa vizuri na akatimiza vizuri. Sasa tuende nikueleze aina tano za upungufu wa nguvu za kiume ambazo wewe hujazifahamu, leo nataka kuzifahamu hapa. Aina ya kwanza ni upungufu unaotokana na matatizo katika misuli. Sasa misuli ya uume. Kumbuka tumesema kwamba uume umeundwa na misuli. Kuna misuli na muscles zimeunda uume. Sasa kukiwa na matatizo katika hiyo misuli, aidha misuli imelegea kutokana na sababu mbalimbali, huyu mwanaume anaweza kawa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, kwa sababu ile misuli itashindwa kufanya nini? Kukakamaa, uume utashindwa kusimama, mwanaume atashindwa kufanya kazi vizuri. Lakini pia aina nyingine ya upungufu wa nguvu za kiume ni upungufu wa nguvu za kiume unaotokana sasa unaotokana na matatizo katika mfumo wa nini? Wa fahamu. Hapa inakuwaje? Hapa ni kwamba mwanaume anakuwa na shida katika mfumo wa fahamu. Kwa maana hiyo, hii shida inapelekeaje sasa upungufu wa nguvu za kiume? Ni kwamba anashindwa kuwa na hisia. Anaweza akawa yuko na mama chumbani, lakini Mfumo wake haufanyi kazi kabisa. Uume hausimami wala anakuwa hana hisia. Kwa sababu ya gani? Mfumo wa fahamu haufanyi kazi. Hata achukue picha ya mwanamke akiwa yuko utupu akiitizama, lakini hawezi kabisa aidha kusimamisha uume wake kwa sababu mfumo wa fahamu haujalinki pamoja na mifumo mingine. Kwa hiyo ukiwa na tatizo la mfumo wa fahamu, unaweza ukasababisha pia mwanaume akawa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia aina nyingine ya upungufu wa nguvu za kiume ni kuwahi kufika kileleni mapema. Na nadhani hapa mtanielewa sana. Wanaume, kuna wanaume ambao wanakuwa na shida hiyo, anawahi kufika kileleni mapema, yaani safari yake anawahi safari mapema sana, kabla mama hajafika yeye ashafika zamani sana. Akisha kutumia kwa lugha rahisi sana, akishapanda tu daladala tayari ashafika safari yake. Anamwacha mama, anakuwa na garagara pale, anakuwa na hisia kali, hajafika mwenzake, yeye tayari ashafika. Hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo. Lakini pia aina ya nne ni kwamba ya upungufu wa nguvu za kiume ni kutofika kabisa kileleni. Wapo watu wenye matatizo kama hayo, yaani hawezi kufika kabisa kileleni. Akishaanza safari dakika chache tu uume umesinyaa, hawezi kufika kileleni, hamridhishi mama, hawezi kufanya lolote, mfumo wa uzazi umeharibika. Hilo ni tatizo pia ambayo ni aina ya nne. Lakini aina ya tano sasa na ya mwisho ni matatizo ya maumbile sasa. Kuna watu wanakuwa wana maumbile mafupi sana, na uume unakuwa mfupi sana, wengine uume unakuwa mwembamba sana, yani haufanyi kazi vizuri. Unaona? Unaweza kusababisha uume kutokana na maumbile yake, kusababisha usiweze kumridhisha mwanamke, ama usiweze kusimama vizuri. Ukisimama baada ya muda mfupi unasinyaa kulingana na maumbile yake. Wengi wana matatizo hayo yanatokana labda na magonjwa ama kurithi, na hilo pia ni tatizo ambalo linaweza likasababisha mtu akawa na upungufu wa nguvu za kiume. Sasa hizo ni aina tano za upungufu wa nguvu za kiume ambazo sasa zinatokana na sababu mbalimbali sasa ambazo tutaziongelea katika video inayofuata. Nikukaribishe kusubscribe ili uwe wa kwanza sasa katika sehemu ya pili inayofuata ya upungufu wa nguvu za kiume.